Ni wewe Bwana. Wastahili peke yako Bwana, sifa ni zako Jehova. Pokea utukufu ni wako peke yako. Haleluya.
Ee Yesu Mwokozi wetu, ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukatufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nasi tunamiliki juu ya nchi. Oh, nimrudishie nini Mungu wangu kwa ukarimu alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kutoa shukurani na kuihubiri injili yake. Asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa neema, asante kwa yote uliyoyatenda juu ya maisha yetu. Asante Mtakatifu, asante Bwana wa mabwana, asante Elshadai.
Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakuinua. Bwana Yesu ninakutukuza. Bwana Yesu ninakusifu. Bwana Yesu wewe ni mtakatifu. Hakuna aliye kama wewe. Pokea utukufu na sifa na heshima. Peke yako ndiwe Mungu tunayekuabudu, tunayekutumaini, tunayekuishia na kukusifu. Unastahili sifa, Bwana wa majeshi.
Twasema, ya kuwatembelea hapa. Nakumbuka tuliwakaribisha kwenye tamasha wakati wa Christmas, yes? Ile Boxing Day tukakaribishana pale, ulikuwa mwanzo wa kufahamiana. Sasa nyinyi mmekuwa sehemu ya familia. Kwa hiyo familia kutembeleana ni kawaida. Unaposikia wanaumwa, unaposikia wana furaha, mnapeanaga taarifa. Kwa hiyo hata nyinyi tumeweka kwenye grupu la familia yetu. Kwa hiyo Mungu ametujalia leo kwamba tumekuja kuwatembelea. Tulifikiri bado mko kule tenki la maji, tukapata taarifa kwamba mpo huku. Kwanza tunasema hongereni sana kwa hatua hii. Basi namkaribisha ndugu yetu Uncle Alex kutoka huko serikalini ambaye anamwakilisha Mama Samia Suluhu kuhakikisha watoto na vituo mbalimbali vinakaa kwenye mazingira mazuri. Karibu, alafu tutakaribisha na wenyeji watueleze mawili matatu mazuri wanayoyakuta, changamoto wanazokutana nazo. Yeah. Karibu.
Asante. Watoto wazuri wa jambo.
Amen. Karibuni basi tukae. Basi tunapiga stori za mama.
Missionary. Hii ni huduma ambayo imekuwa ikitusapoti sana. Sisi tunashukuru sana kuanzia kile kipindi ambacho mlitualika vituo vyote vya Arusha, Arusha jiji, ingawa tumehudhuria vituo karibia 6. Kwa kweli tulimuona Bwana akituhudumia pale na huduma yenu ni njema, tulifurahi sana. Watoto walipata nafasi ya kupeana challenge, kujibu maswali ambayo walikuwa wakiulizwa pale, na nadhani hawa mlifika mpaka finali, walifika mpaka finali hao.
Ndio waliofika fainali.
Wakashindana na walifika pamoja na watoto wa Kaloleni.
Okay, sasa.
Sasa finali haikufanyika, si ndio?
Oh.
Haikufanyika kupata mshindi. Maana yake tunaweza kusema ni wako nafasi ya kwanza na Kaloleni nafasi ya kwanza, kwa sababu finali iliahirishwa.
Oh, kwa hiyo kwa draw means.
Kwa jipongezeni kwa leo.
Okay.
Jambo la pili, sisi tunaendelea kuiombea huduma yenu. Ni njema kwa sababu imekuwa ikitusapoti sana. Tunajua mmetembelea vituo vingi ambavyo mmekuwa mkivisapoti, hatimaye na leo imekuwa ni zamu ya Rescue. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kituo chetu hiki kama mnavyokiona, of course tumehama kutoka pale tenki la maji kuhamia huku. Nadhani ripoti kubwa zaidi ya hii wataitoa wao, lakini kwa namna tumeona hiki ni kituo kipya, yani jengo jipya, lakini kituo ni cha zamani. Nani huduma ni ya zamani na jengo ni la zamani. Hii kituo kimesajiliwa kwa mujibu wa ripoti ambazo tulizonazo, na watoto kama mnavyowaona, tumeambiwa wengine walikuwa wanaenda kanisani, kuna wengine nimewaambia warudishwe. Sasa sijajua, ila kama walikuwa wameshafika hawezi tena kurudishwa.
Nimemwambia mchungaji wabaki.
Yeah. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na mimi ripoti nitaifikisha ofisini kwa namna ambavyo mmekuwa mkitusapoti, mkishirikiana na sisi. Of course hizi huduma itakiwa zifanywe na serikali. Hivi vituo vyote vitakiwa viwe vya serikali na vifanywe na serikali, lakini serikali haiwezi kufanya kila kitu. Ndio maana ikaachia watu ambao wana moyo waweze kuisaidia kwenye vipengele vya huduma zingine muhimu, ili mradi tu wafanye kwa miongozo ile ya serikali, tuwe tunakuja tunawakagua, tunawasimamia na mambo mengine yaendelee.
Ni kweli. Yeah. Yeah.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hilo, tunamshukuru Mungu kwa uwepo wenu leo. Naona watoto leo watahadisiana kwa wale ambao hawakuwepo, na itakuwa ni vizuri pia hata maombi yafanyike, sababu kumekuwa na hili wimbi ambalo limezua taharuki sana, hili la mashoga na wasagaji. Hili wimbi kwa kweli, kiongozi, nalisema kwa sababu juzi tarehe 4 tulikuwa tuna kikao cha viongozi kwa ajili ya kufanya maandamano ambayo yalifanyika tarehe 6 pale Ngarenaro, kwenye shule za Ngarenaro, tukiwa na yule diwani wa Ngarenaro, sio kama mnamfahamu. Viongozi wengi wa Arusha Jiji, wa vitengo mbalimbali, maendeleo ya jamii, wote walishiriki. Na jana nasikia na makanisa pia na wao wakaliunga mkono, wakalizungumzia mpaka wakawa wanapita na mapaza sauti wanalikemea. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunapaswa tuendelee kukikemea. Huwezi kujua, unaweza kukuta huko juu mambo yako ovyo, na sisi tunapinga iko hivi, kumbe huko wameshaweka hivi, lakini sisi tukafanya hivi. Kwa hiyo ina maana hili swala ukiona limekuja, maana yake kuna sehemu limeshaanzia tayari, na kama limeanzia huko, ina maana kuna watu wameshaingia wakasaini.
Yeah.
Sasa sisi hatuwezi kusema kama watasaini au la. Kwa hiyo kikubwa sisi tuombe Mungu nchi yetu isiingie kwenye hilo tatizo.
Yeah.
Tuombe Mungu sana kwa ajili ya hilo, na ndio maana nchi yetu tunaendelea kukemea. Kwa maana hiyo naomba nirudishe nafasi kwako kiongozi. Nashukuru.
Mimi nashukuru sana kwa ajili ya ripoti hiyo ambayo sasa amenikumbusha kwamba kumbe kulikuwa na mashindano. Unajua mambo mengi sana.
Kulikuwa na mashindano.
Sasa itabidi zawadi yenu leo niitoe hapa.
Likizo maana yake ni watoto 18, 19 pamoja na waliotoka chuo. Tuna watoto 19 ambao wako kwenye makao kwa sasa, wengine tumejaribu kuwaunganisha kwenye familia zao, hawakwenda mwezi wa 12 kutokana na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo kila likizo lazima waunganishwe na familia.
Ili waweze kujifunza changamoto zilizoko kwenye familia, namna maadili yao, pia waweze kujua familia zinatakiwa kuwaje, ili tusije tukawa na wanachuo ambao watakuja wanaingia kwenye deka au wanatoka kazini anaingia kwenye deka, awe anajua kwamba anatakiwa baada ya muda fulani arudi kwenye familia.
Mm. Mm.
Na mpaka sasa hivi tuna wanafunzi ambao wamefikia chuo. Huyu dada hapa ni miongoni mwao, yuko chuo, ila yeye tumemleta ajifunze pia kwa sababu anatusomea mambo ya ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii Monduli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumemwambia baki hapa ili aendelee kujifunza kazi ya maendeleo ya jamii akiwa ndani ya kituo, namna ya malezi. Kwa hiyo tuko naye pia, ni miongoni mwa watoto wetu, amelelewa, kwa hiyo anaendelea kulea na wadogo zake.
Mm. Kwa hiyo amelelewa naye anajifunza ku anahesabu.
Kwa hiyo tunamwangalia pia kwa ajili ya kumwandaa kwa afisa ustawi au bi maendeleo mzuri.
Mm. Mm.
Sekondari tuna watoto 19 ambao wako sekondari na waliobakia wako 9 wako primary. Sasa hivi wako ngapi tena primary? Pamoja na lise wako 12. Wako 12. Hao nimesema 19 kwa sababu kuna wale ambao wako majumbani ambao tumewarudisha muda si mrefu. Kwa hiyo bado tunawahesabia ni watoto wetu. Kwa hiyo ndio ambao tunao na wanasoma shule za kawaida, wachache sana ambao wanasoma shule za serikali. Kwa hiyo kwa kifupi kituo chetu ndio hicho, kina watoto hao na kina walezi 6 pamoja na meneja ambaye ndio mchungaji.
Mm.
Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, pamoja na mlinzi pia nimemhesabu huko kwenye walezi 6.
Mm.
Ndio.
Na watoto mnawapataje?
Watoto tunawapata kupitia ustawi wa jamii.
Ah, kwa hiyo nyinyi ndio mnawaleta huko.
Sisi ndio tunawaletea.
Mm.
Yaani ikitokea kuna mtoto ambaye yuko kwenye mazingira magumu, labda tukimleta hapa manake ni kwa muda, ila watoto ambao wanakaa kwenye kituo zaidi ni wale ambao ni yatima zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ukiona kuna mtoto ambaye tumempeleka labda ni kwa muda ambaye labda shauri lake liko mahakamani, likishaisha ufumbuzi ukapatikana, tunaweza tukamrejesha kwenye familia.
Mm.
Lakini hawa ambao unaona kwenye vituo ni wale ambao hawana wazazi.
Na nyinyi kwenye familia yule mnayemtoa, mmesema wengine wako kwenye familia lakini mnawahudumia. Ni kuna namna gani kwenye familia? Ni mtoto wa aina gani?
Kwanza tunaiandaa ile familia, na tunapoiandaa tunaangalia pia ile familia ambayo wanaweza akamlea yule mtoto.
Ah, yani ni yatima lakini anawekwa katikati ya familia.
Yaani kuna ndugu ambao wako karibu wanamzunguka, kuna ambao wametoka mazingira magumu haswa.
Mm.
Kwa hiyo wale wa mazingira magumu tunaangalia pia jamii inayomzunguka kwamba wanaweza akamsaidiaje. Na pia kuna watoto wengine ambao tuseme wanaletwa na ustawi wa jamii ambao ni watoto wa ndoa za utotoni, waliokimbia ndoa za utotoni, ila wale kutokana kwamba tulikuwa Arusha jiji pale ni mjini, ni rahisi kupatikana.
Mm.
Kwa hiyo tuna kituo kingine ambacho kiko huko Shabani ambacho ndo wanakaa wale watoto ambao waliokimbia ndoa za utotoni.
Mm.
Kwa hiyo yani tunachoangalia sisi wakati wa kuwarudisha, lazima afisa ustawi tutembelee pia na afisa ustawi wa Arusha jiji.
Mm.
Na tukishafika kwenye familia, tunachoangalia ni uwezo wa familia.
Mm.
Kuna fomu moja ya assessment ambayo tunaijaza, tunaikagua, tunauliza, kufika tu pale tunaweza tukaona kwamba hawa wanaweza akampokea. Labda shangazi yukoje, mjomba yukoje, bibi yukoje, na pale watu wanaowazunguka wako katika mazingira yapi.
Mm.
Tukishaona kwamba mazingira yanaridhisha na wala akikubali kumpokea yule mtoto, kwa hiyo tunawaachia wanaendelea kukaa naye, wakati sisi tukiendelea kutafuta eneo la kujenga. Kama ikitokea kwamba watakaa pale, tutawarudisha. Lakini mara kwa mara anakuwa na ufuatiliaji, na zaidi sana tunamkabidhi mwenyekiti wa mtaa kwa ufuatiliaji. Kama kuna changamoto yoyote anatuelezea.
Okay, yani ni kwamba kuna familia inataka ikae na mtoto, imlee mtoto. Kwa nyinyi mnampeleka mtoto kwenye mazingira.
Haiko hivyo. Iko hivyo. Alikuwa anamaanisha hivi, kwenye watoto ambao wako hapa, baada ya eneo kuwa dogo, kuna watoto wengine walirudishwa kwenye familia zao.
Mhm. Eh. Mm. Za
Za
Sasa za
kwao.
kwao.
kwao walikotokea. Sasa kabla ya kuwarudisha, lazima ufanye home visit, utembelee ile familia, uangalie ile familia, kuna mjomba, kuna shangazi, kuna mama mdogo, mama mkubwa, ni nani ambaye ana uwezo, mtoto anaweza kukaa pale akamlea vizuri, akamwekea protection ya kutosha.
Mm. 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 Wana watoto.
Baada ya hapo, hiki kituo kinakuwa kinaendelea kufuatilia kwa sababu ile mtoto bado ni wa hapa.
Kujua kule na mahitaji gani kinakuwa kinamsupport. Wakishajenga eneo lao wanaweza kaenda kuwachukua wakawarudisha wakae hapa wakae na wengine. Kule wamewapeleka sababu ya eneo kuwa dogo. Kwa kipindi hicho.
Na maeneo mengine kule Marekani walikuwa na, yani unakuta familia inataka kukaa na mtoto. Kwa hiyo serikali yenyewe inawapa familia mtoto. Lakini wakati huo mtoto anafuatiliwa, lakini analelewa.
Hata huko ipo hiyo ya adoption, ipo adoption tunafanyaga mpaka sasa hivi.
Hata hivi, hata huku ipo.
Hata sasa hivi kama kuna mtu anataka mtoto anakuja pale kwetu.
Okay. Nasikia jamani.
Anafuata process, tunamkagua, kuna fomu za kujaza, kuna wale mashahidi wake wanajaza, kuna sehemu anaenda pale, tunampeleka pale polisi, anaweka nani kidole kuonyesha tabia, hati ya tabia njema, kila kitu. Akishakizi vigezo anapewa mtoto ambaye anamhitaji. Labda umekuja kwenye hiki kituo ukamchagua huyu, unakuja unafuata process pale, tutakusimamia, tunakupa process, kuna fomu, kuna nini vyote. Baadaye huyu anaulizwa na yeye yupo tayari kuwa willing kuja kuwa mtoto wako. Akikubali kwa ridhaa, kwa sababu ya umri, akikubali kwa ridhaa sawa, ila kama ni mdogo huyu huwezi kumuuliza. Ina maana huyu moja kwa moja, ili mradi wewe ukizi maelekezo, huyu anakuwa ni mtoto wako, anakuwa ni wa kwako.
Yeah.
Akiumwa una urithi lazima umpe. Kama na watoto wengine urithi unagaa pasu pasu, ni wa kwako,
Kwa mtu, yani anakuwa ni kama wa kwako.
Ni wa kwako.
ndio ameumwa, kusoma, kila kitu kinakuhusu ni wewe. Una magari mangapi?
Ndio.
Huyu la kwake, huyu la kwake. Una nyumba mbili, hivyo hivyo.
Yeah, sawa. Hiki kitu ni
Yaani anakuwa sehemu ya Anakuwa ni sehemu ya familia.
Iko hapa ndio ya ni mwanao, yani ukihesabu ni wa kwako, umepewa.
sawa. Hii kitu inabidi tuelimishane.
Kwa hiyo process unaanza kwenye ustawi wa jamii.
Unaanza yani unakuja pale ustawi wa jamii.
Ustawi wa jamii.
Unajua Mungu aliposema yeye ni baba wa yatima alikuwa na maana hii. Kuna watu watatokea wafanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe unapompokea yatima tayari wewe sasa Mungu ndiye amekuchagua uwe baba. Na wengine wanahangaika kupata watoto, unakuta nyumba haina watoto. Tafuta mtoto, watoto wa Mungu wapo wengine. Hata kama baba yake mzazi uliyemzaa. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye pia katika misaada hii ambayo napita nayo amechangia sehemu, ametuma mchele, akasema kawanunulie mchele. Unaona, yeye yuko kule Marekani, alikuta kuna mtoto alizaliwa hawa madawa kulevya, kajifungua mtoto chini ya daraja, mtoto kazaliwa, yani yuko kwenye hali mbaya, na yeye ni dokta, amemchukua hospitalini kakiwa bado kachanga, wanakalea wanakuwa. Sasa serikali inampelekea watoto. Kwa hiyo tunaweza tukaisaidia serikali kulea kwa sababu tu ya mambo kama haya. Unakuta watu wanapita kwenye shida, alelewe na nani? Badala kwamba wabaki wanalelewa na mtaa. Sasa kama familia zinaweza zikajitoa kwamba hapa ndani na sisi tuwe na mtoto mmoja, badala ya kung'ang'ana, Mungu nipe mtoto, nipe mtoto, Mungu nipe mtoto. Mungu anasema watoto ninao wengi, wengine walikataliwa, sasa wapokee wewe. Kwa hiyo nilikuta wenzetu kule wazungu, nakuta yeye anaweza kuwa na watoto wawili, lakini familia ina watoto kama 8, anawahudumia. Utakapofika mbinguni, hata hawa watoto tunaozaa wenyewe sio wa kwetu eti, wamepitia. Kama tuangalie mfano wa Musa. Musa si alilelewa kwa Farao kule? Kwa hiyo Mungu anaweza achague mtoto alelewe kwenye familia yoyote. Kwa hiyo hata hii hapa hawa waliojitoa kukusanya watu wote nao ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo huduma za Mungu ziko nyingi. Mungu awabariki sana kwa ajili ya haya mnayoyafanya.
Tunashukuru sana. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana mjisikie mko nyumbani. Na pia kwenye kituo chetu tuna mtoto mmoja pia ambaye bado hatujapata familia yake husika, ambaye tunaendelea kuifuatilia mpaka sasa. Tulikubaliana na Nivo kwamba tutaendelea kufuatilia. Tuko naye hapa, ni huyu hapa mtoto yetu.
Bado hatujapata familia yake, maana nilijaribu kufuatilia kila familia tumepata, isipokuwa ni mmoja tu kwa kituo chetu ambacho bado hatujapata familia yake. Ndio huyo hapa, tunampenda, tuko naye.
Mmeshaipata, hii ndio familia yake. Yeah.
Kwa kukumbusha kidogo, nimesahau jana tulikuwa na mwaliko wa ndugu zetu wa Kiislamu ambao walikuja ofisini wakatuomba vituo vya watoto yatima vya Arusha Jiji tushiriki ile chakula wanaitaka futuru, iftari.
Futari.
Kwa hiyo ina maana tulichukua vituo karibia 27 vya watoto yatima vya Arusha Jiji. Tukaenda ile saa 11:30, tumeshinda nao pale CCM mkoa. Wamefanya huduma zao za zile nani zao zile misa zao mpaka wakamaliza. Kwa kweli tukala pale, kwa kweli tulikula, tulishiba, lakini huduma zao ukiziangalia ni tofauti na za kwetu. Yaani vitu vingi kwanza inakulazimisha uvue viatu uweke kwenye begi. Hiyo ni lazima na uvishikilie mkononi.
Vigezo
Na ni lazima ukae chini. Kama una miguu haikunjiki kwa kweli, yani inakula kwako. Kwa kweli tunawashukuru kwa sababu waliona ni vizuri tule na watoto. Kwa kweli ndio ilikuwa huduma ya jana, vituo vyote vilishiriki.
Washindi hao.
Hao ndio washindi wa ile siku ambao wanasema.
Okay. Sawa sawa, yani safi sana.
Usipoteze pointi.
Kwa hiyo ina maana nitaka kusema kwamba ile kwa nasema kwamba watoto wote ni wa jamii. Yaani watoto wote, yani kizaliwa mtoto wa fulani, ukishazaliwa sio wa kwako. Ndio maana ukimfanyia ukatili tunakukamata, unawekwa ndani.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana unakuta hata huyu anatamani kushiriki na huyu. Ndio maana na wao Waislamu wakatamani waandae ile kama tafrija, tushiriki watoto wote wapate zile baraka za kula na watoto. Kama vile ulivyosema kwamba watoto wote ni mali ya watu wote.
Kabisa kabisa.
Ndio kitu ambacho nilijifunza jana.
Yeah. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa kweli. Tutaendelea na kipindi kinaitwa Familia Bora pale redioni. Ili nalo naona itabidi tuanze kuwaelimisha watu. Unajua ni tu ufahamu. Mwingine kila siku anasema Mungu nipe nipe mtoto. Kumbe Mungu anasema kuna mtoto anateseka. Anateseka. Wangapi unakuta ni wa kuzaa tumbo moja lakini vituko anavyomfanyia. Lakini unaweza ukapata mwingine ametengwa na wazazi. Wewe ukamlea ikawa ni heshima kubwa sana. Bora. Unaona. Kwa hiyo kwa kweli Mungu awabariki kile mnachokifanya hapa. Sisi tumekuja tu kwamba angalau tuwatie moyo. Unajua mtu anapofanya jambo kwa ugumu na shida, asipopata mtu wa kusema hey, afadhali chukua hata kikombe cha maji ya kunywa. Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo mnayafanya. Yeah. Kitu kingine tunachoweza kukifanya niwatambulishe watu ambao tumekuja nao. Tumekuja na baba yenu hapa, naitwa
Steven
Alois. Steven Alois. Na watoto. Unaona labda unaweza ukachukua mtoto mmoja hapo muongezee.
Nimeona kuna umuhimu.
Kuna umuhimu. Sawa sawa. Alafu mke wangu hapa ni mama yenu pia.
Nawapenda. Yesu anawapenda.
Na watoto yeye ni mapacha mapacha. Walitakiwa waje.
Tunamuongezea mmoja hapo.
Tuongeze tena huyo. Unaona? Itabidi tuongeze mmoja. Wewe ngoja tupanue nyumba. Lazima tuwe na mmoja.
Hongera na mmefanana.
Okay. Tunaye mwalimu hapa, yani mwalimu wa watoto. Hebu wasalimie watoto.
Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawapenda watoto maana mimi nafundishaga watoto. Tokea nimesomea nafundishaga tu watoto wale wadogo wadogo kama yule Farisi Kabishi. Hapo mimi naitwa Matron Onesmo Kabishe au Teacher Kabishe. Nawapenda.
Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amen.
Nawapenda.
Na sisi tunakupenda.
Amen. Nimekuja kuwaona, tuje kuongea pamoja nanyi, tufurahi tukiwa na missionary wetu Asajile Masika. Tunawapenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tumeweza kuwaona. Mungu awabariki sana.
Sijajua nimewekaje.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda. Nashukuru sana kupata nafasi hii kufika mahali hapa kupitia huduma ya mtumishi Asajile na familia yake. Ninamshukuru Mungu sana pia kwa sababu nimeweza kukutana na watumishi wa Mungu hapa ambao wanalea watoto. Mimi pia ni mwalimu wa watoto, ninafundisha watoto kanisani kwangu, ninaposali, ninafundisha watoto mashuleni. Namshukuru Mungu kwa sababu hao niliowakuta watoto ni watoto ambao nawafundisha neno la Mungu shuleni kule Makumbusho Primary School. Namshukuru Mungu sana sana sana. Na leo pia nitawapa zawadi ya
Sana watoto nao wajitambulishe.
Haya, taja jina lako na shule unayosoma.
Amen.
Naitwa Abigail Wilson, nasoma shule ya msingi Makumbusho.
Aha.
Darasa la 4A.
La 4A.
Majina naitwa Mariamu Abdul, nasoma shule ya msingi Makumbusho darasa la 6.
Uko spidi sana. Rudia.
Kwa majina naitwa Mariamu Abdul, nasoma darasa la 6 shule ya msingi Makumbusho.
Amen.
Amen.
Napenda na amani kuunga mkono.
Wenye amani zao.
Kwa majina naitwa Beatrice Emmanuel, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Makumbusho.
Amen.
Kwa majina naitwa Anita James, nasoma darasa la 5.
Amen.
Kwa majina naitwa Gladness Lote, nasoma shule ya msingi Makumbusho darasa la 7. Nawapenda.
Kaka.
Sema unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Anaitwa Daniel John, anasoma chekechea Kaswir.
Amen. Daniel John. Pasha pasha.
Amen.
Naitwa nani? Eh? Neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Angela Mole, nasoma chuo cha Monduli maendeleo ya jamii, niko mwaka wa kwanza.
Hebu tueleze, umefaidikaje na huduma hii jinsi?
Nimefaidika mambo mengi, kwanza mpaka nilipofikia hapa. Namshukuru Mungu amenisaidia pia na walezi wameweza kuniwezesha, nimesoma kuanzia form 1 mpaka nimeweza form 4. Sasa hivi niko chuo.
Amen. Amen. Ehe. Haya, wamama wenyewe hapa. Sasa ndio mama zao na baba zao.
Bwana Yesu asifiwe. Wenye amani wote?
Wenye amani.
Tunawapenda. Kwanza tunathamini, tunawapenda. Mmeshiriki na sisi kwa kipindi kirefu. Tumefurahi. Tulipata huduma ile ya mwezi wa 12 Boxing Day. Kwa kweli tulitoka tumefurahi. Akili za watoto wetu zinapotoka kidogo, kuna kitu kinaingia. Tunapokutana pamoja pia kuna kitu tunajifundisha. Kwa hiyo tunawathamini sana Shalom. Tunajua sisi ni familia yetu. Sisi tunapenda kulea watoto wetu wanaendelea vizuri. Tunaona amani tele. Kwa sababu hata ukitoka siku moja unaweza kulala huko, lakini saa ingine unaota kama uko ndani ya kituo. Kwa hiyo inatujenga pia. Tumekuwa wamama wa watoto wengi. Hatuna mtoto wa kifuani na wa mgongoni. Kwa hiyo watoto wetu wote tunawapenda na tunatamani wapite kwenye njia iliyo sahihi ili kumpendeza Mungu na wanadamu pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu pia asubuhi ya leo kwa kutupa neema sisi sote tumeonana tena. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Shalom, kwa ajili ya mtumishi Asajile na timu yake. Tumefurahi kwa ujio wenu, Mungu awabariki.
Tunawashukuru sana na tunawapenda, tunasema karibuni.
Amen.
Kwa majina naitwa Victoria Daniel. Nimefurahi na tunawapenda. Nimeona mtumishi nikafurahi zaidi.
Na ameniambia nataka apate fire leo.
Moto
Karibuni.
Amen.
Nimeshajitambulisha, si ndio? Au nirudie tena? Majina naitwa Hermenegilda au Herme Daniel Salekio, ni afisa ustawi wa makao. Na pia kwa ujio wa wageni wetu hawa, tuna mtoto mmoja ambaye anaumwa, yuko ndani ya familia lakini ana mzazi mmoja, kwa hiyo yuko chini ya familia yake. Tulikuwa naye jana, anaumwa, alitoka shuleni amefunga, yuko ana UTI pamoja na kifua na mafua. Kwa hiyo pia ningeomba mumweke kwenye maombi yenu, maana ni mtoto ambaye ni kichwa darasani, kwa hiyo ana mashambulizi mengi, anasoma ya akili. Yuko, lakini yuko ndani ya familia, ana mzazi mmoja na anakaa na mama.
Okay. Sawa sawa. Basi tunashukuru kwa hiyo ripoti nzuri na taarifa ya hii familia. Ya, hizi ni familia kabisa. Na sasa kuna familia extended family na familia ndogo ndogo. Na washauri wale wenye familia ndogo ndogo wazitanue ili watoto wapate mahali pazuri pa kulea. Haijalishi ni wa aina gani, ametoka wapi. Jikumbusha sana habari za Musa. Nasema nilelee huyu mtoto takupa mshahara. Ni mama Farao anasema nilelee huyu mtoto nitakupa mshahara. Kwa hiyo unapofanya kazi ya kumlea mtoto, mshahara wake upo. Amen. Mungu awabariki sana kwa huduma hii. Tukasema hii Pasaka watoto wasikae bure, hata angalau kasoda au nini. Kwa hiyo tuna bahasha hapa ambayo ninayo na kwa sababu hao walikuwa ni washindi, inabidi nitoe 25,000. Wafanyie kitu kwa sababu tu ya ushindi walioshinda, ili waendelee zaidi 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 zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naamini Pasaka hii hamtakosa soda.
Amen.
Na pia kuna mizigo iko hapo nje, naletea mchele hautakosekana kabisa na vitu mbalimbali. Hivi vyote tunavipata kanisani pale. Ina huduma inaitwa huduma ya hewani. Yaani huko hewani kuna watu wanatusikiliza tu kupitia YouTube, kupitia redioni. Sasa wale watu wanawashirikisha kwamba jamani, twendeni tukasaidie mahali fulani. Ndio wanatoa vitu vyote hivi mnavyoviona. Kwa hiyo tumeleta mizigo mbalimbali, kuna nguo, kuna wanaleta nguo, kuna sabuni, wanajitoa watu mbalimbali. Na tunaendelea na hiyo operation ili kuwatia moyo. Hatutatatua matatizo yote, najua mna changamoto nyingi, lakini kutiana moyo kupo. Bwana asifiwe. Na pia sisi tunaombea watu. Kwa hiyo operation hiyo hata hapa tutaifanya. Moto upite. Tuone hao wote ni watumishi wa Mungu, watapitisha moto hapa na tutakiombea kituo kama kuna vitu vinapotea, lakini moto utapita kila mahali hapa. Wawe na amani shwari, hata kama kuna mahali mnategemea labda watu wa kuwasupport na nini, Mungu akafungue milango. Amen. Basi tumshukuru Mungu pamoja. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo.
Si Mungu awabariki. Nafikiri tuna kama dakika kadhaa za kuwaombea. Hakikisha umeshika mtoto hapa, waombee, alafu na yeyote mwenye mahitaji tuombe, alafu tutakabidhi mizigo iliyoko hapa nje, tunaondoka. Amen. Amen. Mungu awabariki. Moto unaanza kupita mwanangu. Nina haraka nguvu za Mungu, moto pite kwa damu ya mwana kondoo. Yes. Yes. Moko poko. Nini? Nini? Nafungua watu kwa damu ya Yesu. Navunja kila agano lako. Chochote cha ibilisi. Waka moto. Waka moto. Yes. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza. Chochote cha ibilisi kinachotesa maisha. Mwachie. Mwachie. Kwa jina la Yesu Kristo. Tanga. Yes. Not no.
Sifa na heshima, sifa na heshima, sifa na heshima, ewe Mungu wetu.
Pokea, pokea. Haleluya. Amen. Naona mwalimu wetu hapa ametuletea vitabu. Hebu shangilieni Bwana.
Ee Bwana, we unaweza kuyajibu maombi tuyaombayo. Ee Bwana, we unaweza kuyajibu maombi tuyaombayo.
Ushindi wetu ni kwa Bwana, katika neno lake tulisomalo. Ushindi wetu ni kwa Bwana, katika neno lake tulisomalo.
Uzima wetu, mafanikio yetu, Yesu ndiwe mweza. Uzima wetu, mafanikio yetu, Yesu ndiwe mweza.
Uzima wetu, mafanikio yetu,
Uzima wetu, mafanikio yetu, Yesu ndiwe mweza.
ndiwe mweza wa yote.
Utukufu wa Mungu umeshuka, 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 uko hapa. Utukufu wa Mungu umeshuka, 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 uko hapa. Utukufu wa Mungu umeshuka, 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 uko hapa. Nami naona kiti cha enzi kimezungukwa na malaika na makerubi na maserafi na wenye uhai wanne, nami naungana nao, napiga magoti na kuinamia na kusujudu, nainua mikono yangu kukusifu. Nami naona kiti cha enzi kimezungukwa na malaika na makerubi na maserafi na wenye uhai wanne, nami naungana nao, napiga magoti Unatukuzwa duniani twakutukuza, mbinguni unatukuzwa duniani twakutukuza, mbinguni unatukuzwa duniani twakutukuza.
Mbinguni, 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 Baba mbinguni yawe. Mimi
Nikuache niende kwa nani?
nikuache,
Nikuache niende kwa nani?
Nikuache mimi niende wapi? Mbingu nayo nchi ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo. Kwako Baba kuna ukombozi, kwako Baba kuna msamaha, kwako Baba kuna uzima bure, kwako Baba liko tumaini, kwako Baba wewe kimbilio. Nikuache, nikuache, nikuache,